Guys, kuna tetesi mtaani kwamba Simba wanaangalia uwezekano sijui wa kanuni ya ngapi ya ngapi wasusie dabi. Niwaambie ukweli, kama Simba tutasusia hiyo dabi, hatuendi Zanzibar. Guys, mimi Mchome nahama timu. Siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Timu oga, watu waoga oga. Kama hizi tetesi za kweli, mimi nahama timu. Yaani kama ni kweli kwamba hizi tetesi kwamba ni kweli watu wana ratiba ya kususia dabi kwa sababu dabi imepelekwa Zanzibar. Guys, itaniumiza sana. Yaani naweza nikafikiria hata kuhama timu. Yaani kama itakuwa ni kweli wameamua kwamba bana dabi haitokuwa Bongo, kama itochezwa Bongo ikipelekwa Zanzibar, sisi hatuchezi. Kama ni kweli hizi taarifa, mimi nahama. Wallahi. Nahama timu. Yaani siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Guys, sisi tuna X Factor, eh? Tuna X Factor Loemba. X Factor mchezaji pendwa wa mashabiki. Tuna Anicet Oura. Electrical, sio electrical nini wanamuita? Mshambuliaji electrical. Tuna Libasse Gueye, tuna Selman Mwalimu Jonathan Sowah. Tuna henya nini? Unataka kukimbia twende wapi? Where are you running guys? Tuko mae kwa sababu ndo usajili tuliofanya na always Yanga waga anatuonyesha ni aina gani ya usajili tuliofanya. Twendeni Zanzibar. Twendeni Zanzibar, tusikimbie. Tusianze kutafuta si kanuni ya 7, si kanuni ya 8, si kanuni ya 25, ibara ya 8 ya ngapi inasemaje? Twendeni Zanzibar. If tutapigwa, tupigwe, tujipange msimu ujao. Yaani in short, msimu huu Yanga ana alama 6 kwetu. Kwa hiyo tusikimbie, tusikimbie, ndio usajili wetu. Bila kukosea huwezi kujifunza. Twendeni, kama tutaadhibiwa na Yanga, tutafungwa. Tukubaliane na uhalisia kwamba tumefungwa kwa sababu ya quality yetu ndogo, tumefungwa kwa sababu ya usajili wetu mbovu tuliofanya, au tumeshinda kwa sababu ya quality kubwa tulionao na usajili mkubwa tuliofanya. Tusikimbie, tusikimbie, twendeni tukapambane. Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Anicet Oura? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Libasse Gueye? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Loemba, mchezaji pendwa wa mashabiki? Tuachane na haya mambo ya kukimbia kimbia. Twendeni tukapambane. Mwanaume akimbii vita. Tukapambane itakavyokuwa na iwe. Yaani matokeo tutakayokutana nayo ndo hayo hayo. Ndo hivyo ushauri wangu wanangu. Twendeni tusikimbie. Mkikimbia mimi nahama timu. Nahama kabisa, hii ni ahadi yangu naweka. Baada ya msajili wa vyama kutoa ile kauli ya kwamba Simba itakuwa shamba, sijui shamba nini, kwa hiyo vilabu vingine waende wakajifunze mambo ya transformation. Oya, nilipokea simu nyingi sana wakiniuliza Mchome vipi? Yanga hawajafanya transformation. Ikabidi mwanaume niingie chimbo nitafute ukweli. Guys, Yanga washakamilisha transformation kitambo sana. Kumbe Yanga kipindi wanatupigia kelele, jamani, hey, inabidi mje mjifunze jinsi ya uendeshaji. Nikawa sijaelewa. Guys, Yanga washamaliza transformation. Yani kwa mtu aliyenipa taarifa aliniambia, Mchome, mbona ni issue ndogo ndogo hizo? Yaani nashangaa nyie mnaita maplesi, mnaita mavikao, mambo yanakuwa mengi kwa issue ndogo kama hizo. Sisi tumefanya transformation almost 3, alisema 3-4 years ago. Yaani miaka mitatu minne iliyopita wao walikuwa washakamilisha mambo ya transformation. Mambo ambayo sisi anatunyima usingizi, plesi, makelele, ye. Lakini unaambia wao 3 or 4 years ago washamaliza mambo ya transformation. Kwa hiyo klabu ya kwanza kufanya transformation Tanzania ni Young Africans, na transformation yao imekamilika, na natumia fursa hii kuwahabarisha. Yanga ndo klabu ya kwanza kukamilisha transformation. Asante. Naona kila maamuzi yanayofanyika naona kama ananufaisha Yanga. Yaani maamuzi tunafanya sisi, lakini naona faida inaenda kwa Yanga. Kwa sababu Yanga hapo walipo wanachekea chooni. Mimi nawaambia, huyu mzee hawezi kuwa kiongozi akasema tu kwamba anaenda kupambana na engineer. Unamwezea wapi engineer Hersi wewe? Sasa kama katiba inamtaka mwenyekiti ndo awe kiongozi wa pande zote mbili, sasa yule mwenyekiti wetu anatosha nini?
Yaani mnavyomwangalia ule mzee kweli, yule mzee anaweza kweli kuwa kiongozi wa pande zote mbili, akaja akapambana na Engineer Hersi. Yaani nyinyi mnavyomuona Engineer Hersi, uongozi wake, weledi wake, utendaji wake wa kazi, anaweza akapambana na yaani ule mwenyekiti anaweza akapambana na Engineer Hersi, anaweza akapambana na Arafati Haji, anaweza akapambana na wajumbe wa Yanga. Guys, yule ashachoka, yule ni mzee, hata akili yake sidhani kama inafanya kazi kama vijana. Nadhani tungempa nafasi tu tajiri akachagua mwenyekiti wake ambaye anaweza wa kufanya naye kazi na mambo yakaenda. Mimi nikimwangalia yule mzee namuona tu amejawa na kiburi, jeuri na majibu ya karaha, majibu yasioeleweka kwa sababu analingia cheo alichonacho. Lakini sikufichini, kama timu atakuwa yeye ndio kiongozi, timu inakufa ile. Kwa sababu viongozi wa timu zingine hawezi kupambana nao. Mimi nawaambia yule mzee kashachoka yule. Yaani yule mzee mimi nikimwangalia naona kama anafaa kuwa mshauri wa timu. Kwa hiyo sasa kama katiba imemtaka yeye ndo awe kiongozi pande zote mbili, nachoka mimi. Au ndo mmeamua kwamba tufungwe mara 20, tufungwe mara 30? Na kwa fitina ninavyozijua za ule mzee, kuna uwezekano uchaguzi ujao akagombea akapita. Kuna uwezekano wa asilimia kubwa. Ina maana Yanga ataendelea kutubiti mpaka siku ya mwisho kwa sababu uongozi wake alionao. Mimi namuona Yanga kabisa akiendelea kuchukua ubingwa hata mara 50. Huyu mzee bwana nadhani ange step down kuwapisha vijana ambao wana uwezo wa kupambana na wakati na hali tulionayo. Lakini huyu mzee aliyopo ambaye anataka kuwa kiongozi wa pande zote mbili, mimi simuoni kama anatosha kabisa. Guys, kuna tetesi mtaani kwamba Simba wanaangalia uwezekano sijui wa kanuni ya ngapi ya ngapi wasusie dabi. Niwaambie ukweli, kama Simba tutasusia hiyo dabi, hatuendi Zanzibar. Guys, mimi MCHOME na hama timu. Siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Timu oga, watu wa oga oga. Kama hizi tetesi za kweli, mimi nahama timu. Yaani kama ni kweli kwamba hizi tetesi kwamba ni kweli watu wana ratiba ya kususia dabi kwa sababu dabi imepelekwa Zanzibar. Guys, itaniumiza sana. Yaani naweza nikafikiria hata kuhama timu. Yaani kama itakuwa ni kweli wameamua kwamba bana dabi haitokuwa Bongo, kama itochezwa Bongo ikipelekwa Zanzibar sisi hatuchezi. Kama ni kweli hizi taarifa, mimi nahama. Wallahi. Nahama timu. Yaani siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Guys, sisi tuna X Factor, eh? Tuna X Factor Loemba. X Factor mchezaji pendwa wa mashabiki. Tuna Anicet Oura. Electrical nini wanamuita? Mshambuliaji electrical. Tuna Libasse Gueye, tuna Selman Mwalimu Jonathan Sowah. Tuna henya nini? Wanataka kukimbia twende wapi? Where are you running guys? Tukomae kwa sababu ndo usajili tuliofanya, na always Yanga waga anatuonyesha ni aina gani ya usajili tuliofanya. Twendeni Zanzibar. Twendeni Zanzibar, tusikimbie. Tusiweze kutafuta si kanuni ya 7, si kanuni ya 8, si kanuni ya 25, ibara ya 8 ya ngapi inasemaje? Twendeni Zanzibar. If tutapigwa, tupigwe, tujipange msimu ujao. Yaani in short, msimu huu Yanga ana alama 6 kwetu. Kwa hiyo tusikimbie, tusikimbie, ndio usajili wetu. Bila kukosea huwezi kujifunza. Twendeni, kama tutaadhibiwa na Yanga, tutafungwa, tukubaliane na uhalisia kwamba tumefungwa kwa sababu ya quality yetu ndogo, tumefungwa kwa sababu ya usajili wetu mbovu tuliofanya, au tumeshinda kwa sababu ya quality kubwa tulionao na usajili mkubwa tuliofanya. Tusikimbie, tusikimbie, twendeni tukapambane. Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Anicet Oura? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Libasse Gueye? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Loemba, mchezaji pendwa wa mashabiki? Tuachane na haya mambo ya kukimbia kimbia, twendeni tukapambane. Mwanaume akimbii vita, tukapambane itakavyokuwa na iwe. Yaani matokeo tutakayokutana nayo ndo hayo hayo. Ndo hivyo ushauri wangu wanangu. Twendeni tusikimbie, mkikimbia mimi nahama timu. Nahama kabisa, hii ni ahadi yangu naweka.